Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitasema maneno machache by way of inviting you. Amezungumza rais wetu mstaafu, ametafakari tulikotoka kuanzia 2004. Sasa nami nieleze kidogo awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe mgeni wetu rasmi kama mtendaji wake mkuu wa serikali. Wakati rais wetu anaingia madarakani, alikuta fedha zinazotolewa kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu zilikuwa ni shilingi bilioni 464. Kumbuka aliapa mwezi wa tatu kama sikosei, tarehe 19, tulikuwa tunaenda kwenye mwaka unaofuata, na kwa maagizo yake mwenyewe, kati ya vitu vya kwanza aliagiza fedha za elimu ya juu ziongezwe, na kuanzia bilioni 464 tukavuka mpaka bilioni 570, tukaendelea mpaka bilioni 654, tumeenda bilioni 731 actual sasa hivi ambazo tunazifanya, na almost amedouble katika kipindi kifupi. Na ongezeko hili kubwa si tu kwamba ameongeza wigo kwa wanafunzi ambao wananufaika na mkopo, lakini kama walivyoandika wanafunzi pale, ameongeza na fedha za kujikimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo pamoja na kwamba bado tunahitaji na tutaendelea kuhitaji, kwa kweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alivyochukua madaraka alisema kazi iendelee, tunaona kazi inaendelea kwa kasi kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na si hivyo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, kwa sababu wewe ndio unatusimamia, alisema tumeenda kwenye mikopo, lakini tunahitaji masomo ya sayansi, tunahitaji elimu tiba, tunahitaji hisabati, watu wa kwenda kufanya mambo ya artificial intelligence na kadhalika, tehama, tunahitaji engineering. Akaagiza kwamba wizara ianze sasa kutoa scholarship, sio mkopo. Tutenge fedha kwa ajili ya kutoa scholarship. Kwa tangu tulivyoanza na user fees kama alivyoeleza Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tulianza sasa serikali kusema tutatoa hela na kumsomesha mtu, sio mkopo mpaka umalize kwa vigezo. Na vigezo vyake vilikuwa utakapofanya mtihani wako kidato cha sita uwe kati ya waliofaulu sana na ukubali kwenda kusoma masomo ama ya hisabati ama tehama, uhandisi, natural science ama elimu tiba hapa nchini, kwa sababu tumeanzia na hapa nchini, utasomeshwa kwa asilimia 100 na serikali na sio mkopo. Kwa hiyo tulianza mwanzoni kabisa na bilioni 3 kama experiment na kuangalia tunakwendaje. Kwa hizi fedha kwa kweli tumekabidhi bodi ya mikopo, lakini sio mkopo kwa mwanafunzi. Tulianza na bilioni 3, tukaenda bilioni 6, sasa hivi tuko bilioni 8.9 kwa program hii tu, kwa sababu tunayo nyingine na sitakupoteza muda. Tumeanza kutenga fedha kwa ajili ya kupeleka wanafunzi kwenye maeneo maalum ya sayansi kwenda kusoma nje. Kwa hiyo alivyotuagiza tufanye hivyo, tukaenda bungeni tukaomba fedha, ikakubaliwa, tukasikia watu wamefurahi sana, wamechangamka. Management ya wizara ikasema tuiite Samia Scholarship. Kwa hata jina Samia Scholarship lilitolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na tukajadili tukamuombe, na tukasema tukimuomba kitukatalia sasa itakuwaje? Tukaendelea tu, na sasa hivi tunatoa hiyo Samia Scholarship, inaenda vizuri, tunamshukuru sana rais wetu, na kazi inaendelea kwenye huku. Lakini ametoa vile vile maelekezo, kwa sababu ukiangalia ni bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwamba twende na vyuo vya kati kwenye diploma. Tumeanza kutoa, tulianza na bilioni 7.5, of course ilikuwa nyingi zaidi, lakini tulikubaliana kwamba twende kwenye zile diploma ambazo serikali inapotafuta watu wa kuajiri katika zile field hatuwapati. Kwa hiyo tuliziorodhesha, tukazitangaza na tukagundua vyuo vinavyotoa kozi hizo ni vichache. Kwa hiyo mkopo huu sasa kwa diploma umekuwa chagizo kwa vyuo Kuanza kutoa hizi diploma ambazo kwa kweli zimekuwa ni haba sana. Sasa hivi tunatoa jumla ya bilioni 37.3 na kazi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu, kwa kweli kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala hili ni kubwa sana, inafurahisha, na wanafunzi si ajabu kwamba pale wanaandika kwa kumshukuru sana kwa kazi yake nzuri aliyoifanya. Na mimi kwa niaba ya wizara vile vile naomba nitoe pongezi zangu nyingi sana kwa rais wetu na kwamba tuko tayari kuendelea na utumishi kwa bidii zaidi kwa maelekezo yake. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba vile vile wako wadau mbalimbali wameungana na rais katika kuwekeza fedha. Umewaona pale, pengine sitawataja sasa hivi, lakini umetembelea baadhi yao, wametenga fedha, wanasema madhali rais wetu sasa hivi ameongeza fedha za mkopo na sisi tutaweka fedha. Na sio hizo tu ulizosikia, ziko benki sasa hivi zinatoa ufadhili kama scholarship kwa vyuo vyetu vya VETA. Tutatafuta siku maalum ya kuwatambua na kuwashukuru. Kwa kazi yetu kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuendelea kufanya kazi chini ya uongozi wenu. Kwanza, kuwa na uwazi na vigezo vinavyojulikana ili kutoa mikopo kwa haki. Kwa kama alivyosema rais wetu mstaafu, watu bado wanaangalia, mimi bado mbona sijapata, sijapata. Suluhisho wakati hela zinaongezwa na rais wetu ni sisi kuzisimamia vizuri na kuwa transparent, vigezo vionekane, anayekosa ajue na asiyepata 100% ajue. Pili, kuongeza kasi ya urejeshaji wa mikopo, na ni maelekezo mahususi ya rais wetu, na kazi kubwa ya bodi sasa hivi inayofanya ni hivyo, kutafuta namna mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wale walionufaika na mikopo na wana kipato sasa hivi wanarejesha. Na mwisho ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuongeza vyanzo vya fedha kwa ajili ya mikopo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeongea kidogo hivyo, lakini sisi kwa kweli tunakusubiri wewe tukusikilize kwa heshima na taadhima, na kuomba sana uongee na hadhira hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baada ya hapo tutakuomba upokee na kututolea tuzo mbalimbali kama tutakavyoeleza. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.